Naam, wakazi wa Mwakirunge, eneo bunge la Kisauni, county ya Mombasa, wanyoshea kidole cha lawama usimamizi mbaya wa jaa la Kibarani baada ya barabara yao kufungwa kwa takataka. Je, hii ni haki?
Mimi kwa majina naitwa Charlie Kuza. Mimi ni mkaji wa Mwakirunge, hasa sehemu inaitwa Gung'ombe. Nashiriki katika shirika la kijamii inaitwa Usafi ni Uhai CBO ambalo lilibuniwa mwaka 2014. Usafi CBO ni shirika la kijamii ambalo linaangalia masuala ya utetezi wa haki za kijamii, hususan mambo na usafi ama mambo ya mazingira. Shirika hili sana sana kazi zake ilikuwa ni kuhamasisha jamii kuhusu haki ama sheria za kimazingira ambazo zinapatikana katika katiba ya Kenya, ambazo katika chapter 5 Land and Environment article 42, 69 na 70 ambazo zinazungumzia kabisa haki za kimazingira. Na yule nasema ujenzi wa ukuta wanaweka katika makaratasi kwamba hii ni bajeti, hii itanunuliwa bulldozer lile ambalo linaweza likasukuma takataka ili barabara iweze kuonekana, ili jaa lile liweze kuwa na hali nzuri, hakuna bulldozer.
Magari mengine sahihi yalikuja ambayo ni ya masindano ya kutoka hospitali, yakaja yakamwaga taka pale. So kuna watoto ambao huwa wanaenda chokora hizo takataka za hospitali, wakipata mabandage, wakipata nini, hata sindano wanaweza kuchukua kajidunga.
Hizi ndizo baadhi ya sindano zinazotupwa hapo jaani.
Jina naitwa Constance Shivati, nikiwa ni mkazi wa Mwakirunge, kijiji kinaitwa Colorado. Mimi niko karibu na dump site. Kusema kweli, hali ya jaani kufikia saa hii ni ngumu sana. Yaani hivi barabara imefungwa. Kuna wakati walifunga ile barabara ya kuingia kwa dump site, ofisi ya dump site ndio wamwage takataka. Hiyo ilivyofungwa, tukaona sasa tuchonge hii barabara nyingine ambayo si barabara yetu, ilikuwa ni barabara ya maji. Tuchonge hiyo, wale wa dump site, wale wa takataka wawe watapitia ile yao, na sisi kama watu wa kupita na miguu na gari ndogo ndogo private tuwe na hiyo barabara yetu. Sasa watu wa county walivyoona vile kwamba tumetengeneza barabara, kule kwao wamefunga, ikabidi sasa watufate sisi huku, ambapo ni jambo la kusikitisha. Kule wamefunga. Sasa tuko nao wanapita wakimwaga. Hivi juzi Jumapili hiyo barabara ilitandikwa, yani takataka, hata hakuna kwa kukanyaga, hakuna pikipiki inayopita hapo. Ukipanda kutoka Bamburi kuja huku ni uje ushukie hapo kwenye junction ya kuingia Mwakirunge na kwenda Bamburi. Huku gari haipiti kabisa, ni bodaboda, ni ushukie njiani ndio uvuke tena, unakanyaga takataka ndio ufikie upande mwingine. Hiyo hali imetuathiri sana.
Hii ndio njia ya mkato ambayo inatumika sasa hivi, magari, mapikipiki yanapitia na ino njia hadi uwanjani. Na sasa napatana na captain hapa, assistant captain wa Young Rovers, atatuelezea labda ni dhiki gani wanapitia kutokana na hiyo njia kuzibwa hapo Kibarani. Captain.
Mi naitwa Patrick Tori ama naitwa, unaweza niita De Bruyne. Nachezea uwanja wa Young Rovers na kama tunavyoona ama kama mwanahabari alivyotangulia, kibara kimeleta changamoto kubwa sana katika uwanja wetu kwa sababu barabara imezibwa na njia yenye wanatumia ni ya mkato, na huo mkato unapitia kwenye uwanja wetu. Sasa gari zikipita na pale, watoto wanacheza mpira pale, unaweza kuta Ajali inaweza fanyika pale, na isitoshe pia ule uwanja unaharibika kwa sababu takataka, wale machokora wako juu ya gari wanaangusha takataka kwa ule uwanja na wamebeba vitu hatari hatari kwa zile magari.
Wanajamii wa Mwakirunge, hili ni jambo ambalo tumeliongelea miaka nenda miaka rudi. Tumefuatilizia ya kwamba hii dump site kama vile walivyokuja mwanzo ya kusema ya kwamba watafanya nini kabla waweke dump site, watafence, halafu tena watatengeneza barabara, wataweka security, watajenga hospitali. Hakuna chochote wamefanya, walimwaga takataka na kufikia saa hii hali ni mbaya. Ninaomba zile ahadi zao walizozisema, hebu watengeneze moja baada ya nyingine.
Naam, Assistant Captain, labda ni mapendekezo gani ungependelea county ama Wizara ya Mazingira ifanye?
Kulingana na hali hii ya Kibara, sisi kama wakaaji wa Mwakirunge tungependelea kibara hiki kijengewe ukuta na kuwekwe gate ambayo gari zikitoka huko na takataka zikifika zote zinaingia ndani.
Kama watoto tulikuwa tunaomba serikali ituweke kama murram, ituweke murram and then ikishaeka ile wall na ipakwa na murram pale itakuwa imeongeza usalama. So hakuna venye watu wanaweza mwaga takataka hapo ya vyuma na gari ikatoboka. Hakuna venye watu wanaweza mwaga takataka karibu na wakawasha moto.
Mimi ripota wako Eddie the Poet